Kwoo nĩ va? Nĩmwĩsĩ Kangundo? Kangundo ti va? O vaa. Na nĩmwĩsĩ andũ ma Mwala mwĩ andũ aseo vyũ, vai kĩvathũkany'o kya Kangundo na Mwala. Tiw'o? Tĩitindaa ĩmwe ndũnyũ ĩmwe, tĩyĩkalany'a ĩmwe. Kũte kĩw'ũ Mwala Kangundo kũi kyaũ? Kũte mũnyũ Mwala Kangundo vai kyaũ? Na tũyooka vaa nũndũ wa Kawaya. Mbaitũ, andũ ma Mwala nĩ ndaũmũtavya kana mwĩ MP mũĩ mũno vyũ. Kĩla mwatunengie, mwatunengie kyaũ? Akili. Mwĩ MP kyaũ? Nenyu mwĩ andũ oĩ mũno vyũ. Wona andũ meũtũma mũndũ mũĩ ta mwana ũũ, mwĩ oĩ. Na mwamũkwatĩa mavinda meana? Mwĩ o aseo. Na bado, bado. Nĩendaa asyai ngavana. Ekalange. Kwoou ĩla nzama ngũmwĩta ndikamwĩte. Mwenda ĩkala nake vaa vyũ. Kwoou nake Kawaya wenyu nĩmwĩsĩ ndũũ nao President William Samoei Ruto. Mũyĩsĩ ũu? Na mwĩaseũvĩte ũu vyũ, mwasapoti president na mwasapoti Kawaya. Kũu nĩ kũmaanisya Mwala kuma yombwa ĩvinda kwa ĩvinda, yĩyalika ila sinema sya Ũkamba, sya ũkenga andũ, sya vomwe na vayetwa. Mũyaavika vau, tiw'o?
Yes.
Ĩkũnĩai ĩvĩ.
Wow.
Thank you very much.
Very good.
Ile kitu nashukuru sana naibu wa rais is to tell Kenyan wote, mimi nimejua Kenya William Samoei Ruto amepata naibu wa rais. Kwa mara nimekusikiza, hizo ndio zile vitu tulikuwa tunaomba, nani ataambia Wakenya wajue kazi ya William Samoei Ruto. Congratulations, His Excellency. And I'm humbled to work with you. Thank you, sir. And I will be very loyal. Unajua, Wakenya, Kenya ni kama family. Rais ndio baba yetu. Na kwa familia iko kanisa, kuna mtu wa kuhubiri, kuna mtu wa siasa kama sisi, kuna askari, kuna watu wa media, kuna mtu ako shambani, kuna mtu ako na duka yake ya bodaboda, duka ya kuuza mboga, kuna mtu ako na bar. Lakini kuna mahali Kenya inafika, tunasahau kuna sheria. Wakati sisi tuko hapa Kenya kuna sheria. Makosa ikitokezea, kila mtu anaekelea lawama president. Lakini wakati mazuri yote inafanyika, hamuwekelei rais. Huyu Kawaya hayuko mbioni, mbiuni, mbiuni ti kuya mwiso yongi. Kitu ikihappen Mbiuni saa hii mzuri, Kawaya jina yake itawekwa. Lakini ile mbaya mtaweka nani? Kwa hivyo mimi, wananchi wa Kenya, nawaomba hivi, kila mtu afanye kazi ile amejitoa kufanya. Kama sisi tuko hapa kwa hii empowerment, juu tulichukua kazi ya siasa. Kama wewe ulichukua kazi ya askari, fanya kazi yako. Kama ulichukua kazi ya media, fanya kazi yako. Na chochote ikihappen, sisi hatutaki kusikia lawama inaendelea kwa rais. Kuna watu Kenya wanangoja wasikie ngwe, watoke nje wakimbie. Wasikie ngwe kidogo tu, usikie amesema, "Hapana, ni watu wa siasa." Kwa hivyo mimi nasema Kenya is not a banana republic. Mkikosana huko mnakosania, tumieni sheria. Sisi tumejitoa na rais anasema Kenya ni familia yake, anafanyia Wakamba kazi, anawafanyia Wapokoti kazi, anafanyia Kalenjin kazi na watu wa Mombasa. We should only pray for wisdom for our president atuongoze. Hii mambo ingine yote munasikia, hii ya hii, kuna maandamano, kuna hii, wengine wametumwa na wale watu tu, wale niwaambia ni mashetani wa siasa tu. Hakuna mahali hakunanga watu wa kukataa. Kwa hivyo sisi tunaomba. Kenya ni familia. Tumeangalia familia yetu wa Kenya vile inasonga, iko, tuko hata na naibu wa rais. Rais anapenda kila mtu wote. Na tumetembea Ukambani pia, tukaona Wakamba wanataka hiyo upendo wa rais uwapigie. Kwa hivyo hiyo yote tumesema tunashukuru sana watu wa Mwala, vile mmeshikilia Kawaya, mkashikilia rais wetu. Ile ingine nitawaambia hii.
Juzi, kuna wale wanasema sisi tujenge Kenya, lakini kuna wanaume wanatoka nje kusema ati serikali ya William Ruto haijafanya kazi. William Ruto ako kwa ofisi miaka 2, hii inaendelea na nusu. Wale president wote wamekuwa for 10 years. How do you compare somebody ako kwa ofisi for 2 years na mtu mwingine amefanya 10 years? Ile ingine nimalize ya mwisho. Naambiwa nimalize. Before nimalize, kwanza nipewe two term ya rais. Nipatie two term ya William Ruto. Mtapatia William Ruto two term? Napatia two term ya William Ruto. Lakini Wakamba mkumbuke, iko jamaa anatembea akituambia hi cousins. Wakati Riggy G alikuwa kwa ofisi 2023 na 2024, hakutuita cousins. Arudishe hii jua, irudi 2023 na 2024, akuwe naibu wa rais, alafu akuje atuite cousins. Lakini kama haezi, umerodhi ukiendaga wewe mwanaume, potea kabisa, hakuna haja udanganye. Potea, si aende?
Aende.
Na sasa ule kingpin wetu kuanzia leo.